وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والضلالات ونيران، اللهم آمين. أولا أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وإياكم. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vile vile kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwahusia ninyi pia katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mafanikio katika maisha yetu ya duniani na maisha ya akhera. Ndugu yangu Muislamu, jambo la kwanza kabisa ni kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuturudishia amani yetu na tukaendelea kufanya ibada kwa salama na amani. Kwa kila ambaye ameshiriki katika kuilinda Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi amlipe kutokana na hili ambalo lilikuwepo na mpaka hivi sasa tuko tunaendelea na ibada zetu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anasema, falyabudu rabba hadha albaiti alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Kwa hiyo amani ni lengo kubwa kabisa, ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala si kwa maana nyingine ya kwamba tupewe amani alafu tumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili si katika maudhui yangu, lakini nimependa kukumbusha neema hii ambayo tulionayo ili tuweze kufahamu umuhimu wake. Maudhui yangu katika siku yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala, tazungumzia min qawaidi taamuli ala alulamai au maa alulamai, katika misingi, min qawaidi taamuli, katika misingi ya kuamiliana na wanawachuoni na maulamaa. Na kawaida jambo lolote lile ambalo lenye thamani, jambo lolote lile au kitu chochote kile ambacho kitakuwa kina thamani, tunaweza tukakijua kupitia Qur'ani, kupitia sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na kitu kinaweza kikawa ni kitu cha kawaida sana, lakini kitakapokuwa kimeingiwa na kitu kingine ambacho kitu hicho kina thamani, basi hupandisha na hicho kitu kikawa na thamani. Huwa napenda kutolea mfano, Maliboro ni kitu cha kawaida sana, lakini kama Maliboro hizi mbili, moja ukaitia dhahabu, ukaitia fedha, na nyingine ukaweka machungwa, ukaweka malimao, ukiwa katika usafiri umepakata vitu hivi, bila shaka Maliboro ambayo ina thamani kwako wewe ni ile yenye dhahabu, ni ile ambayo ina fedha. Hakuna kilichofanya Maliboro hii ikawa na thamani isipokuwa ni kile ambacho kimetiwa ndani. Na bila shaka maulama, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifu katika aya nyingi ambazo hatuwezi kuzitaja kuonyesha kwamba ubora wa wanawachuoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaika wa ulul ilmi, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshuhudilia yeye mwenyewe ya kwamba hakuna mwabudiwa wa haki isipokuwa ni yeye, akaunganisha na malaika pia wameshuhudilia hilo na wale wenye elimu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaunganisha katika shuhuda hii, katika ushahidi huu ameunganisha jina Kuonyesha ubora wa watu hawa. Kama kungekuwepo na watu bora kushinda hawa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angewataja na angewaunganisha. Vile vile anasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, anawanyanyua Mwenyezi Mungu miongoni mwenu ninyi wale walioamini na wale waliopewa elimu wanapandishwa daraja zaidi. Kwa hiyo haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuisifia elimu waliokuwa nayo, kwa kusifia maalumati ambayo wameyabeba, ndiyo yaliyowafanya wao wakapanda daraja, na wala si kwa sababu wanadamu, si kwa sababu ya nyama walizonazo, bali ni kwa sababu ya kile ambacho wamejifunza, ya kile ambacho wamekichukua, ya kile ambacho wamekithamini, na wao pia wakapata thamani hiyo. Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amesifika na elimu, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye elimu na kwamba sifa hii ni sifa bora, na mwanadamu atakapojipamba na sifa hiyo atakuwa ni mtu bora. Allah Subhanahu wa Ta'ala hajajipamba na sifa ya ujinga, na Allah Subhanahu wa Ta'ala hajaufagilia ujinga. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa hadithi ambayo katika Sahihu Tirmidhi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha wa malaikatahu wa ahla samawati wal ardhin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika wake na watu wa mbinguni na wa ardhini. Hapa wanawachuoni wanasema malaika waliotajwa hapa wa malaikatahu ni hamalatul arsh, ni wale malaika waliobeba arsh. Wa ahla samawati ni malaika wengine ambao waliobakia na watu wa ardhini. Kadhalika akasema hata namla fi juhuriha, mpaka hata sisimizi katika shimo lake, katika eneo lake, katika sehemu ya maisha yake. Wa hata lihutu, na hata samaki katika kina cha bahari yuko huko, lakini bado anasema la yusalluna ala muallimi nasi alkhaira, wanamuombea, wanamtakia kheri mwalimu anayefundisha watu kheri. Na kheri ikatajwa na wanawachuoni ikiwa ni dini, wale ambao wanaifundisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao wanaelimisha watu kujua sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wakaweza kutambua ibada zao, watu wakaweza kumtambua Mola wao aliowaumba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu anawasifu watu hawa kwa kuwataja kule, kwa kuwaswalia, manake anawataja mbele ya malaika walioko kwake yeye, lakini malaika na viumbe wengine wote, hata bila wao kujua, hata bila wao kutambua, lakini wanawaombea kheri watu hawa ambao wamechukua elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kujua sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni kuonyesha ya kwamba jambo hilo sio jambo la kawaida, na jambo hilo ndio linalowatofautisha kati yao na watu wengine. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna innama yatadhakkaru ulul albab. Je, wanaweza kuwa sawa wale wanaojua na wale wasiojua? Swali hili Mwenyezi Mungu akaliacha kwetu sisi kwa kumaanisha kwamba jibu liko wazi. Hawawezi kuwa sawa wale wanaojua na wale wasiojua. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, jua ya kwamba kwa nini tunazungumzia kanuni, misingi ya kuamiliana na wanawachuoni ili tuweze kufaidika na vile walionao. Leo watu kwa sababu ya mambo mbalimbali, kwa sababu ya maisha yao, wanaamiliana na watu wengine na wamewapandisha chatu watu wengine, na hawa wakawekwa kuwa ni tabaka la chini. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, zuyina lilladhina kafaru alhayatu dunya wa yaskharuna min alladhina amanu walladhina taqaw fawqahum yawma alqiyama wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab.
Tusiwe sawa na wale ambao si Waislamu, kwa sababu wamesema zuyina lilladhina kafaru alhayatu dunya, wamepambiwa wale ambao ni makafiri, wale ambao wamemkataa Allah subhanahu wa ta'ala, wamepambiwa maisha haya ambayo ni duni, maisha ya duniani. Mpambaji wa kwanza ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ameyapamba maisha ya dunia, kuna vitu ameviweka kuwa ni mapambo. Lakini kuna mpambaji wa pili ambayo ni sheitani, akampambia mwanadamu mpaka akapitiliza mipaka, akaacha kutekeleza yale aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndiyo ambaye ameingia katika makosa. Lakini yapo mambo ambayo Allah ameyapamba na ametuumbia kuyapenda, tukiyafanya kwa malengo ya yale yaliyokusudiwa, hayatakuwa ni mambo mabaya, hayatakuwa ni mambo yenye madhara. Lakini hawa ambao ni makafiri, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wao wamepambiwa kuipenda dunia na mpaka wakapitiliza, wakawa hawana haja tena na akhera yao. Wayaskharuna min alladhina amanu, na wanawadharau sana. Na ametumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi'il mudhari kwa maana ya kwamba dharau hizi ni endelevu, tatajadadu, zinajijadidisha kila zama, haziishi. Kila wakati wanaendelea na kudharau na kuwaona si kitu chochote, si cha watu wenye maana, wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu, wale ambao ni Waislamu. Na kama Waislamu wamedharauliwa walioamini, basi na mashehe na maulamaa nao wanaingia, kwa sababu na wao ni katika jumla ya wale walioamini. Kwa hiyo wanawadharau wale wenye imani, wanawadharau wale ambao ni wanachuoni, ambao kama alivyosema Sheikh Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, al-ulamau tanqasimu ila thalathati aqsami, wanawachuoni wamegawanyika makundi matatu. Akasema ulamau milla wa ulamau daula wa ulamau umma. Akasema kuna maulamaa ambao ni wa mila, hawa ni maulamaa ambao wanatetea sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna ulamaa ambao ni wa umma, wao wanafuata jamii inataka nini, inataka kuwaridhisha jamii, hata kama yale wanaoyazungumza yanamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kuna wanawachuoni ambao wao ni wanachuoni wa dola, wao wanamilikiwa na dola, wanasema tu yale ambayo dola inataka. Kwa hiyo wanachuoni wanaokusudiwa ni wale ambao ni watetezi wa sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wanatetea yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema wayaskharuna min alladhina amanu, na wanawadharau na kuwapuuza na kuwaweka kando na kuwafanya si lolote si chochote, hawana thamani katika maisha haya ya kidunia. Mwenyezi Mungu anasema walladhina taqaw fawqahum yawmal qiyama, na wale ambao ni wacha Mungu wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala, hao watakuwa juu yao siku ya Kiyama. Yani hata kama watadharauliwa, kwa sababu binadamu leo, kwa sababu malengo yetu wengi tulionao tumelenga dunia, na tunapokuwa tumelenga dunia, lazima tutawapenda wale ambao wanatufikisha sisi kwenye malengo yetu ya dunia. Hatuwezi kuwalenga maulamaa ambao wanatufikisha kwenye akhera, kwa sababu akhera sio malengo yetu. Leo unaweza kuona mwalimu wa hesabu anathaminishwa, yani anapewa thamani kubwa kuliko mwalimu anayefundisha Qur'an, kuliko mwalimu anayefundisha hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwalimu anayefaulisha sayansi akapewa thamani kubwa kuliko mwalimu ambaye anafundisha Qur'an, kuliko mwalimu ambaye anafundisha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu malengo yetu ni dunia. Malengo yetu ni dunia, sio akhera. Kama ingekuwa malengo yetu ni akhera, tungeweza kuona huyo ambaye anatufikisha kwenye lengo la mustakabali wetu, kuipata akhera yetu, tungempa thamani. Lakini kwa sababu lengo letu sio akhera, lengo letu ni dunia, tunampa thamani yule ambaye anatufikisha kwenye lengo letu. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema walladhina taqaw fawqahum yawma alqiyama, na wale ambao watakaomcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio watakaokuwa juu siku ya Kiyama. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisabi, na Allah anamruzuku amtakaye bila hesabu yoyote.
Hao wanaodharauliwa ambao ni waumini na ambao wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah amesema innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulamau, hakika wanaomwogopa Mwenyezi Mungu zaidi ni wale wanaomjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni ulama. Na kama maulama hawatokuwa ni katika watu wa kumcha Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu hana wapenzi. Qala Abu Hanifa, Imamu Abu Hanifa anasema illam yakun alfuqahau awliya Allah, ikiwa wanasheria maulama hawatokuwa ni vipenzi wa Allah, falaisa lillahi waliyun, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana kipenzi katika hii dunia, hana mtu wa kumpenda katika hii dunia, ikiwa hawa hawatokuwa ni vipenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala akasema ilam yakun alfuqaha awliya Allah, ikiwa wanasheria maulama wa sheria hawatokuwa ni vipenzi wa Allah fil akhira, huko akhera peponi, fama lillahi waliyun, basi Mwenyezi Mungu hana walii, Mwenyezi Mungu hana kipenzi, Mwenyezi Mungu hana rafiki. Ndugu yangu Muislamu, miongoni mwa kaida, miongoni mwa kanuni ambazo wanachuoni wanazieleza namna ya kuamiliana na wanawachuoni, wakasema miongoni mwayo ni muwalatu liulamai wa mahabbatuhum, ni kuwanusuru wanawachuoni, ni kuwa karibu na wanawachuoni, ni kujiunga nao, kuwa beneti nao na kuwapenda wanawachuoni. Hii ni kanuni. Akasema fahumu aula nas, wao ni bora ya watu, bilmuwalati, katika kupendwa. Kama kuna watu wa kupendwa, basi wanaotakiwa kupendwa zaidi ni hao maulama. Na akasema wa haquhum, na ndio wenye haki zaidi, bilmahabba, kwa kupendwa, fillahi, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada al-anbiyai, baada ya manabii wanaofuatia katika kupendwa na katika kunusuriwa ni wana wa chuoni. Na akasema haina maana ya kwamba kuwapenda wanawachuoni na kuwatetea wanawachuoni iwe ni sababu ya mtu kujenga uadui kati ya mtu na mtu, ya kwamba yeye ana mtu wake aliyomchagua peke yake, kwamba huyu ndiyo anayempenda, akawa anamtetea kwa kila jambo, akawa anamnusuru kwa kila jambo. Kama mtu mwingine hajamuunga mkono, basi ni adui yake, na yule anayemuunga mkono ni rafiki yake. Sio hivyo, bali kinachotakiwa ni kwamba mwanadamu sio maasumu, bali inatakiwa katika yale ambayo ni sahihi, katika yale ambayo yanakubalika katika sheria ya Allah. Na Sheikhul Islam vile vile yeye mwenyewe akasema katika maneno, inan mankana, yeyote atakayesimamisha mtu awaye atakayekuwa, fawala waada ala muwafaqatihi, akawa anafanya uwalii karibu na mtu na anafanya uadui na watu kwa kuwa anamuunga mkono, na yule ambaye hamuungi mkono basi anamfanya kuwa ni adui yake. Asema fahadha min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an, hawa ni katika wale ambao wameigawa dini yao na wakawa ni Shia, wakawa ni makundi makundi, ni mapote mapote. Bali inatakikana kwa Muislamu kwamba ampende mwanawachuoni, ampende ulamaa kwa kumtendea haki yake kwa yale ambayo amepatia, na kwa lile ambalo atakuwa amekosea basi aangalie wengine waliopatia, aache lile ambalo amelikosea. Na si lazima kwamba kukosea wewe umjeruhi au mtukane au mbeze, bali inatakiwa kuchunga heshima yake na daraja yake na manzila yake aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ambayo wanawachuoni wanaiona kwamba ya kuamiliana na wanawachuoni ni muwalatu liulamai wa mahabbatuhum, ni kuamiliana, ni kuwanusuru na kuwatetea wanawachuoni na vile vile kuwapenda wanawachuoni. Ndugu yangu Muislamu, Kupenda haina gharama, lakini ujue kuna manufaa na maslahi. Haiwezi kusemwa kumpenda mtu kama hakuna maslahi, kama hakuna manufaa, kama hakuna kadha, bali ujue ya kwamba jambo hilo ni katika maslahi na ni katika manufaa makubwa. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, amma ba'd. Ahiba, kumbukeni kwamba tunazungumzia min qawaidi taamuli ma'al ulamai, katika kanuni na misingi ya kuamiliana na wanawachuoni. Ni misingi mingi, lakini kutokana na muda wetu huenda leo tukaishia na miwili. Kwa hiyo msingi wa pili anasema ihtiramu ulamai wa taqdiruhum, kuwaheshimu wanawachuoni na kuwapa daraja yao. Kuwaheshimu wanawachuoni na kuwapa daraja yao, kwani imekuja katika hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema laisa minna man lam yarhamu saghirana wa yuwaqiri kabirana wa ya'lam wa ya'rifu li'alimina haqqahu. Sio katika sisi, sio katika njia yetu, si katika mwongozo wetu, si katika sunna yetu mtu ambaye hawahurumii wadogo zetu, mtu ambaye hamuonei huruma mdogo, na yule ambaye hamheshimu mkubwa wetu, huyo sio katika sisi, sio katika manhaji yetu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema si katika sisi mtu asiyejua haki ya mwalimu wetu, sio katika sisi mtu ambaye hajui daraja ya mwalimu wake, mtu ambaye hajui position ya mwalimu wake, mtu ambaye hajui nafasi ya mwalimu, huyu sio katika sisi. Ndugu yangu Muislamu, wanawachuoni wamenyanyuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ina maana ya kwamba usimdunishe mwanawachuoni na wala usimpandishe daraja ukampa daraja ya uungu. Hili si jambo lenye kukubalika, bali unatakiwa umpe daraja lake ambalo ni daraja aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani katika kutokujua daraja ya mwalimu na shekhe na ulamaa, wengi wameenda kuabudu mpaka makaburi kwa sababu ya kupitiliza katika kutenda haki, na wakafanya ghuluu badala ya kutenda haki. Ndugu yangu Muislamu, imepokelewa kwamba Abdullah ibn Abbas ambaye alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, lakini yeye mwenyewe alimshikia kipanda kitu cha kupandia cha kukanyaga Zaid ibn Thabit, akashika kumshikia ili apande, na Zaid ibn Thabit akamwambia, yabna ammi Rasulillah, ewe mtoto wa ami ya Mtume, unafanya haya, achana nalo. Akasema hapana, hakadha umirna an naf'ala biulamaina wa kuburaina. Akamwambia hivi ndivyo tulivyoamrishwa kufanya sisi kwa maulamaa wetu na kwa wakubwa wetu. Ukiangalia Zaid ibn Thabit ni katika waandishi wakubwa wa wahai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaid ibn Thabit alikuwa anaitwa tarjumani Rasuli sallallahu alaihi wasallam, yani ni mfasiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zinapoletwa barua, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuita Zaid ibn Thabit, anamfasiria zile barua zilizoandikwa kwa lugha tofauti za makabila tofauti, yeye ndio alikuwa anazisoma. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa karibu sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walifanya kazi kubwa sana, pamoja na kwamba Abdullahi naye ana daraja yake kubwa sana. Hakuna mtu asiyejua daraja ya Abdullahi, lakini alijua kwamba huyu ana daraja kubwa kunizidi mimi.
Imamu Muslim alipokuja kwa Imamu al-Bukhari, kwa sababu Imamu Muslim amesoma kwa Bukhari, lakini katika siku miongoni mwa masiku akawa amemtembelea Imamu al-Bukhari, ina maana amemtembelea mwalimu wake, amemtembelea shekhe wake aliyekuwa akimfundisha. Falamma wasala ilaihi qabbala baina ainaihi, alipofika kwake yeye akambusu kati ya macho yake mawili. Imamu Muslim anambusu Imamu al-Bukhari, akamwambia da'ani hata uqabbila rijlaika, niache mimi nikubusu, nibusu miguu yako, ya ustadh al-ustadhin, ewe mwalimu wa walimu, wa sayyid al-muhaddithin, na bosi wa watu wa hadithi, wacha nikubusu miguu yako. Wa tabib alhadithi fi ilalihi, na daktari wa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama katika kujua maradhi ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama na kuchambua hadithi za Mtume, zipi ni sahihi na zipi ambazo sio sahihi, zipi ambazo ni sahihi akaziweka katika maeneo yake, na zile ambazo amesingiziwa Mtume akazichambua na kuzitoa. Huyu ni mtaalamu, ni dokta wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema ya ustadh al-ustadhin, ewe mwalimu wa walimu, wa sayyid al-muhaddithin, na bosi wa watu wa hadithi wote, wewe ndio bingwa wao. Angalia ihtiramu baina al-ulamai, kuheshimiana kati ya wanachuoni wao kwa wao. Kwa nini wao wasijue, asijue daraja la mwenzake, na wakati wenyewe ndio wasomi, wakati wenyewe ndio wataalamu? Wasiojua daraja hili ni wale wasiojua, ni wale ambao hawakusoma, hawakupita katika manhaji hayo. Na ndio maana leo jamii haijaweka mwalimu katika nafasi nzuri, kwa sababu wao hawana malengo makubwa na akhera yao, wana malengo makubwa na dunia yao. Na ndiyo maana hata katika nchi, katika dola mbalimbali, mashekhe na maulamaa hawajapewa thamani, kwa sababu wao hawahitaji dunia, hawahitaji akhera. Wao lengo lao ni dunia. Wanaweka watu wanaowasaidia kuweza kutengeneza dunia yao. Na lau kama wangekuwa na malengo ya akhera, basi wangeweza kuona hawa ni watu muhimu. Ihtiramu al-ulamai, kuwaheshimu wanawachuoni, kuwaheshimu maulamaa. Mmoja katika watu wema akasema, utulubu lilma, tafuteni elimu, fa in lam tatlubuhu, na kama hamtotafuta hiyo elimu basi faahibu ahlahu, basi wapendeni wale watu wenye elimu. Fa in lam tuhibbuhum, na ikiwa hamtowapenda, hata kupenda tu kuwapenda imewashinda, fala tubuiduhum, basi msiwaudhi, msiwafanyie mambo ya kuwakasirisha. Nimalizie na maneno ya mwanawachuoni mmoja anaitwa Ibn Mubarak, akasema haqu ala al-aqil, ni haki kwa mtu mwenye akili, ni haki, ni wajibu kwa mtu mwenye akili, yani sio mtu yoyote, ni kwa mtu mwenye akili. Alla yastakhifa bi thalathatin, asiwadharau, asiwashushe, asiwavunjie heshima zao watu wa aina tatu. Akasema al-ulama, al-ulamai ni maulama, ni wanachuoni, ni mashehe, ni walimu ambao wanafundisha elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, elimu ya kumfahamisha mtu aweze kujiandaa na akhera yake. Akasema mtu mwenye akili hawezi kuwadharau, hawezi kuwadunisha. Ukiona mtu anawadunisha watu hawa, tia mashaka kwenye akili yake, tia mashaka kwenye uwezo Akasema, man istakhaffa bil ulamai, yoyote atakayewadharau walimu, atakayewadharau mashehe, atakayewadharau maulamaa, dhahabat akhiratuhu, basi huyo akhira yake atakuwa ameikosa. Hakuna haja ya kutoa mifano mingi sana, lakini tunaona dunia na jinsi watu walivyoharibika ni kwa sababu ya kuwapuuza mashehe, ni kwa sababu ya kukaa mbali na mashehe, ni kwa sababu ya kuona mashehe si lolote si chochote, wakashikamana na watu wanaoipenda dunia. Matokeo yake watu wako katika kuihangaikia dunia, hawako katika kuihangaikia akhera yao. Wameweza kuharibu mpaka nafsi zao, wameweza kuharibu mpaka familia zao, wameweza kuharibu mpaka miili yao, kwa sababu ya kutokuwaheshimu wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka waheshimiwe. Nimesema misingi hii iko mingi, lakini kwa leo tumegusa misingi miwili kulingana na muda, haituruhusu kuendelea. Allah atulinde na atuhifadhi. Allahumma ansurna wansur muslimina jami'an. Allahumma ighfir lana wal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi